Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi
Toto nini? Nini? Nini tena? Hutaki hata nikuguse. Mama, mbona tena unalia?
Nalia sababu mtoto anitaki nyumbani, mimi nitaenda kuwaleaje? Wanitaki. Naomba tu wabaki hapa ili waendelee kulelewa hapa, mimi siwezi kuwalea huko nyumbani.
Si nimekwambia nitakuwa nakuja kutembelea mama wawili.
Hapana mami, naomba tu, naomba watoto wabaki, mimi siwezi kuwalea, naomba tu.
Oh.
Naomba.
Aya, simama, simama. Simama mama wawili.
Mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea.
Kwa jina ninaitwa Mageni Filipo, ni mwenyeji wa hapa Kabangaja, ni jirani yake na mama wawili ambaye alikuja kuchukuliwa hapa na shirika moja ikaenda kumsaidia. Kwa sasa amerudi akiwa na hali nzuri. Tunamshukuru sana dada Flora na taasisi nzima kwa huduma waliompatia. Tunaomba waendelee kuwa na moyo wa hivyo. Kipindi anaondoka hapa ilikuwa ni mbaya sana, hatukutarajia kama tutamtoa huyu jirani yetu, lakini Mungu alivyo wa ajabu kamsaidia mpaka sasa amerudi akiwa mzima, afya yake inaendelea vizuri. Kwa hiyo tunawaombeni jamani, muendelee kuwa na moyo wa hivyo.
Kwa jina naitwa Raheli Amos, mkazi wa Kabangaja. Nimewashukuru kwa kweli, Mama Zefa alikuwa na hali mbaya. Kwa sasa tunashukuru Mungu amerudi, amekuwa na hali nzuri. Tunaombea muwe na moyo huo, Watanzania waendelee kumhudumia, wazidi kumwombea kabisa. Tunashukuru kwa walivyojitolea kumhudumia na mpaka sasa amekuwa mtu mwenye afya yake nzuri. Na mshukuru na Dr. Flora awe na moyo huo, endelee kumhudumia. Yaani alikuwa amefikia hatua ya mwisho. Mwili wake ulikuwa umevimba wote hadi tumbo lilikuwa limejaa likabana. Kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu amerudi na hali nzuri, amepona, amerudi hali yake ile ya kawaida. Na tumbo limepungua, mwili wote umepungua vizuri. Tunashukuru kwa kweli, tuna furaha. Watu wote walivyomuona wameshukuru, majirani wote wameshukuru. Tunazidi kusema muendelee na moyo huo, kwa kweli tumeshukuru.
Kwa jina naitwa Simoni Zefania. Mimi kwa upande wa mgonjwa, mimi ni shemeji yake, yani kaka yake na mme wake. Yani kwa kweli jameni, mimi yani Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema. Sikutegemea kabisa kama hali ya mgonjwa angerudi nayo kama alivyorudi leo. Yani kwanza, yani nashukuru sana, yani dada Flora, yani kwa wema ulioufanya uzidi kuufanya, na hata kwa mwingine, hata kwa wagonjwa wengine, Hata waliosaidia kumwezesha mgonjwa mpaka akafikia hali kama hiyo, kwa kweli yani nawashukuru sana, yani tunawashukuru hata majirani, yani jinsi tu nilivyomwona, hata tulikuwa tumeshatenga hata chakula, yani mpaka hata moyo yani umeingia, yani kidogo tu hata machozi yatoke. Yani nashukuru sana hata majirani, yani kila mtu sasa hivi ana furaha, anasherekea kumuona, yani kama vile tumemuona, yani kama Mungu kashuka, yani kwa hali aliyokuwa nayo, aliyotoka nayo hapa. Yani tulitegemea kabisa kwamba, maana wengi walianza kusema kwamba yani kama atapona basi Mungu yupo, hata tumbo aliloenda nalo, hata ule mwili tu alioenda nao alivyokuwa amevimba, yani ukimbonyeza yani utafikiri kiazi kimechomwa. Yani kwa kweli tumeshukuru sana yani dada Flora, yani hata taasisi yako, yani endelea kuishika, yani ishike kabisa, yani kama Mungu alivyokushika, endelea kuwa na moyo huo, endelea kusaidia kila mgonjwa, hata waliomwezesha wananchi kama mimi, wenye moyo wa kujitoa, wenye moyo wa huruma, wazidi kuwa na moyo huo.
Nika mtoto wako aongezeki. Ni kitu gani ambacho kimebadilika zaidi pia, mbali na kwamba sasa hivi haishiwi damu na haumwi tena alivyokuwa anaumwa, kuna kitu gani ambacho kimebadilika tena kwake ambacho kilikuwa hakipo?
Kwanza mwanangu ana mwaka 1 na miezi 5. Alikuwa hajatembea wala alikuwa hatambai vizuri, lakini baada ya kumpa uji leo kainuka katembea bila kutambaa, japo hajakaza lakini anatembea. Pili, amechangamka. Tatu, uzito umeongezeka, alikuwa na kilo 8, sasa hivi ana kilo 10.
Kwa hiyo una muda gani tangu umeanza kutumia uji, una muda gani kwanza?
Nina wiki 2.
Wiki 2.
Ndio.
Na hizo wiki 2 haujamrudisha hospitali?
Sijamrudisha wala sijampa panado, sijampa dawa yoyote zaidi ya uji.
Ni uji tu.
Na usiku analala, alikuwa halali usiku, anabanwa sana kifua na kikohozi kikavu. Lakini sasa hivi analala vizuri, hakohoi tena. Sijamrudisha tena hospitali, japo ana kliniki kila mwezi tunampeleka tarehe 30, kwa hiyo nitampeleka. Lakini huu uji sio kwamba umemsaidia mwanangu peke yake. Baada ya kusoma mimi pia nikagundua kwamba unasaidia kurudisha hedhi ambazo imevurugika. Kwa hiyo na mimi nikawa nakunywa ule uji na mtoto. Sasa hivi siku zangu zimerudi kawaida. Na baada ya kupata kwamba kumuona mwanangu anatembea ghafla, nikajikuta narudia hedhi mara ya pili.
Jamani, yani nasikia kutetemeka kwa furaha. Na hedhi zako zilikuwa zimevurugika tangia umejifungua au ilikuwaje?
Tangia nimejifungua.
Na ulikuwa ukipata hedhi inakuwaje?
Naweza nikapata siku moja ikapumzika siku 3 au 4 ikarudi tena, lakini baada ya kunywa uji nikawa naingia siku zangu kawaida siku 4 kawaida.
Wacha.
Ndio.
Na ulivyomaliza hedhi wakati mtoto ametembea umepata mshtuko ikawaje?
Ikarudi tena.
Yaani hiyo ni ya furaha. Hiyo kwa sisi wanawake tunaambiwa hiyo ni ya furaha. Kwa hiyo isikupe wasiwasi kabisa.
Ndio.
Sasa hivi una zaidi ya wiki 2, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa huwezi kukaa wiki 2 bila kumpeleka hospitali?
Nilikuwa nampeleka yani kila baada ya wiki lazima alazwe, hata wiki haiishi. Alafu usiku anachemka sana usiku.
Ulikuwa hujapewa jina kweli?
Nilikuwa nimepewa balozi, nilikuwa balozi.
Ulikuwa balozi wa hospitali. Na unajua nikwambie kitu Mama Clarissa, hakuna kitu kinaumiza kama mama anakuwa na afya kama hivi, halafu mtoto anakuwa hana afya.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Jamani, nina furaha, nimefurahi na amerudi kwetu leo na amekuja kuongeza uji wa mtoto wake. Lakini kutokana na kwamba furaha niliyoipata kutoka kwake, kwa sababu mimi nilikuwa tunajua ninawapatia watoto uji ambao tunautengeneza kwa kutumia unga, mahindi lishe pamoja na mbegu, lakini sikuwa ninajua kama uji huu unaweza ukaleta miujiza mingine mikubwa kama hii. Na ukiangalia mwanzo ulikuwa unampa uji
Mwanzo kabla sijagundua kwamba ana hiyo shida ya G6PD, nilikuwa namsagia unga, naweka mahindi lishe hayo, naweka ulezi, karanga, mchele na mtama mwekundu na soya.
na soya, ndio daktari akaja kuambia usimpe soya.
Yeah.
Lakini nikwambie kitu Mama Clarissa, unajua ulishawahi kutafuna ulezi?
Nje.
Hapana.
Ule ulezi hujawahi kuushika ukiwa bado unauona ulivyo mgumu?
Nishawa Ndio.
Ulishawahi kutafuna mdomoni ukausikia ulivyo mgumu?
Ndio.
Ule ulezi unasagwa.
Ndio.
Ukishasagwa mtoto anakunywa au mtu mzima anakunywa.
Ndio.
Ukishaingia tumboni si unaenda tena kurudi kwenye ile hali yake.
Ndio.
Wengi wanakosa choo pia. Sisemi kwamba unga ambao umetengenezwa na ulezi umewekwa ulezi ni mbaya, hapana. Lakini napenda wale mnaotengeneza uji kwa kutumia ulezi, wekeni ulezi kidogo sana. Huu uji ni hebo. Ni uji ambao umetengenezwa na mboga ambazo tunakula. Unajua mtu kumwambia kula mboga kilo nzima ya majani hawezi.
Hawezi.
Lakini ikiwa imesagwa na ikawekwa kwenye unga kama hivi ni rahisi sana kula. Saluti nyingi kwenu, shukrani nyingi Mama Claresta, ninakushukuru sana.
Asante.
Ninaomba nikupe zawadi ya huu uji ukampikie mtoto wangu, umwambie ninampenda.
Asante.
Unaniahidi kumleta lini?
Nitamleta wiki ijayo.
Wiki ijayo. Shukran sana, God bless you. Tumeambiwa tusishikane, kuna corona.
Asante.